Jaribu kuangalia, anasema hatupo kwenye hiyo high intensity, ana muda gani Tanzania?
Almost mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Akifika miezi 6, yani wao wakati wanatengenezea maswali sisi tulishayajibu na tunawauliza wao, hapo ndo game inakuja kuwa inaonekana tumekamia. Even ingekuwa kwao hatujakamia, kwa sababu wangetutengenezea maswali alafu wao sisi tukashindwa kuyajibu mle uwanjani, na maana tungeonekana sisi dhaifu. Kwamba yani huyu mwalimu hakujiandaa, anaenda kucheza na Yanga anacheza hivi. Nafikiri wewe unasikia hiyo. Yapo mengi sana. Sasa huyo huyo mtu tena anasema hivyo, anacheza na Yanga anacheza hivi. Huyo huyo mtu ukimaliza 0-0 anasema huyu mwalimu amekamia. Sasa you see, this is a different moment. Mimi nikukumbusha tu mechi ya mwisho, mechi kabla ya kuanza mechi ya ligi wa Fadlu aliomba mechi mbili za kirafiki. Alicheza na Al Hilal na sisi akaomba tucheze na sisi. Kwa nini? Tulicheza naye before hapo mechi hapa ya kirafiki. Aliona kile ambacho alikuwa anakihitaji alikipata. Sababu kulikuwa kuna kwenye top level kabisa. Then tungekuwa hatuko kwenye intensity hiyo, sidhani kama angekubali tena tucheze naye friendly mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kupelekea yeye kwenda kucheza mechi za kimataifa. You see?
Bwana, karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze habari za michezo, na hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao ni maskani ya JKT Tanzania, na hapa nipo na mwalimu wao, kocha wao mkuu, kocha Ahmadi Ali. Coach, asalamu alaykum.
Alayhi salam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Mungu mwema, nashukuru.
Nafurahi kukutana na wewe mwaka mwingine wa 2025.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Mungu ni mwema.
Kabisa.
Bwana coach, tuanze na hili. Mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC tarehe 1 hapa mwezi wa pili inaanza. JKT Tanzania katika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi na alama zake 19. Kwa upande wako kwanza tuzungumze malengo ambayo mlijiwekea katika mzunguko wa kwanza yametimia kwa kiwango gani?
Ya, si yametimia kiasi, sio vile ambavyo tulitamani yatimie, kwa maana ya raundi ya kwanza. Almost tulikuwa na malengo ya kufikisha almost kuanzia 25 point, lakini tumelose kama 6 point, kwa hiyo hatujakuwa ndani ya yale malengo, lakini kwenye malengo pia huwa kuna kufeli pia na kuna kufaulu. Jinsi gani ambavyo ulifaulu ndio utaangalia ulifaulu vipi, na jinsi gani ambavyo ulifeli utaangalia jinsi gani ambavyo ulifeli. From now tuna malengo mengine tena kujiwekea sasa jinsi gani ambavyo tumeshacheza hadi raundi ya kwanza, raundi ya pili pia tushacheza mechi na Azam. Tuna mechi 14 tu tulizobakiza mpaka sasa. Kwa hiyo ndani ya zile mechi 14 tuangalie sasa jinsi gani tunazipata hizo pointi 25 ambazo malengo ya kwanza yalikuwa ni hayo, hatukuyafikia. Kwa hiyo zile pointi 19 tunaziacha kama zilivyo, sasa tutafute 25 ambazo tulijiwekea toka msimu unaanza. Kwa hiyo nao tuna hizo mechi 14, ndani ya mechi 14 tunahitaji tuzifikishe hizo pointi 25 ili tuweze kuwa kwenye standard nzuri.
Maingizo mapya mawili kwa maana ya Ali Msengi pamoja na Jafari Maneno ndio wachezaji ambao wametambulishwa na timu ya JKT Tanzania mpaka hivi sasa. Pengine kwa upande wako dirisha limeshafungwa, hao hao wawili ndio ambao uliwahitaji kama mwalimu au kuna wengine ambao uliwahitaji lakini haikuwezekana kuwapata?
Ya, kuna mapendekezo mengine lakini tulishindwa kuyapata. Unajua dirisha dogo ni gambling. Sometimes kuna mchezaji ambaye unaweza sidhani kama kuna mchezaji ambaye unaweza ukampata akiwa kwenye top performance wakamwachia klabu nyingine. Wachezaji wengi ambao unaweza ukawapata labda inaweza kuwa loan, inaweza kuwa wale ambao hawakupata sana nafasi kwenye timu. Sidhani kama hata mimi hapa labda leo uje uniambie nimwachie Kada au haiwezekani, sio? Kwa hiyo ni gambling, yeah. Una gamble tu kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukampata mchezaji. Sasa kuna target ambazo tuliziweka tuliwakosa baadhi ya wengine, kwa hiyo kwa sababu hiyo tumewakosa, hatuwezi kusema sasa hatuwezi, mwalimu kama mwalimu siwezi kufundisha kwa sababu nimewakosa hawa, hapana. Unaweza ukawakosa hata ungekuwa nao wanaweza wakaumia. Like Chazi Lamfi ulikuwa unamhitaji lakini hayupo kaumia. Je, utasema mimi sifundishi? Hapana. Ya, kwa hiyo kuna mapendekezo ambayo tuliyapendekeza na tukawa tumemesa, basi we need kurudi kwenye drawing board na kuangalia sasa jinsi gani ambavyo tunaandaa ambao tuko nao ili kuweza kucompete na hizo mechi ambazo zimesalia. Yeah.
Sawa, pengine na hivyo kuna wachezaji wako wawili kwa maana ya Daniel Yanga pamoja na Six Sabilo ambao wameondoka kwenye kikosi chako. Kwa upande wako unadhani hawa waliopo sasa wana uwezo wa kuziba zile nafasi zake ipasavyo?
Yeah, yani ni kitu ambacho hopefully naamini tunaweza kuwa na balance nzuri ya wale ambao waliondoka. Sio mbaya mpaka sasa tunaona jinsi gani ambavyo kwenye hizo nafasi ambao tunawategemea labda wanaweza wakatusaidia. Simaanishi kwamba labda waliokuwepo labda walikuwa hawatusaidii, hapana.
Haya ni maisha. Sometimes mtu anaangalia maslahi, sometimes anaangalia jinsi gani ambavyo anaweza akapata maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo kama mwalimu ni kuchukua jukumu jipya na kuandaa yule ambaye atakuwepo kwa wakati ule. Lakini obviously watu wote tuko kwenye nani nzuri, na sitasema kama mwalimu eti nitalalamika labda fulani na fulani kaondoka ndio maana hapana. Kazi yangu kama mwalimu ni kumweka kila mchezaji kuwa bora, kila mchezaji kuwa na uwezo wa kuweza kucompete kila mechi.
Sawa, mzunguko wa pili ndio mzunguko ambao wanasema kwamba ni wa kulala kwa mkono wa buriani. Mechi zinakuwa ngumu kuliko mzunguko wa kwanza kwa experience ambayo ninayo, lakini pia makocha wengi wamekuwa wakizungumza. Malengo yenu sasa kama JKT Tanzania na mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnayafikia sasa?
Yeah, mimi nafikiri ugumu unakuja kwa sehemu moja kwa sababu unajua football hii tunafanya, hizi mechi tunafanya au ligi inafanya ni kama riadha vile au marathon tuseme. Unaweza ukaanza vibaya alafu ukamaliza vizuri, na unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Lakini ni kuangalia sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukamaliza. Sasa hizi concentration inakuwa kubwa. Ugumu unakuja sehemu kama mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa wachezaji. Mchezaji anaona amebakiza miezi 6 kwenye club. Kwa hiyo we need kutoa 100% kwenye performance ili aweze kutengeneza mkataba mpya au timu nyingine imuone. Kwa hiyo huo ndio ugumu ambao unakujaga kwetu sisi walimu. Na ugumu unakuja kwa sababu ya kwenye mechi, lakini urahisi unakuwa kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi pia anakupa 100% ya performance. Umeona? Kingine mwalimu pia anaona kwamba okay, kama nahitaji kusalia JKT, we need to fight kuwa kwenye standard nzuri ili niweze kusalia au ni perform nipate sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo panakuwa na huo ugumu. Kwa hiyo high concentration kwenye kila mechi, hakuna mechi ambaye mtu anaweza akaichukulia rahisi tu, hapana. Kila mechi inakuwa ngumu sana. Ujaribu kuangalia hata hao ambao wako kwenye ranks za kuchukua ubingwa, na wenyewe pia mechi zinakuwa hivyo. Ujaribu kuangalia inaweza kaisha mechi ameshinda goli 1-0 tu. Na mechi imekuwa kwenye high intensity, sio? Kwa hiyo ni moment mbili ambazo zinapelekea ugumu. Kwa hiyo ili niweze kusalia JKT inabidi nifanye vizuri, timu ikae kwenye standard nzuri, nibakie au niende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwangu mwalimu inakuwa hivyo na kwa wachezaji inakuwa hivyo. Huo ndio ugumu ambao unapelekea raundi ya pili kuonekana iko strong sana.
Sawa, umezungumza kitu hapo, umenikumbusha juzi kwenye michuano ya kimataifa kwa timu zetu hizi mbili, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, tulishuhudia Young Africans wakitolewa kwenye michuano ya klabu bingwa, na kauli moja alitoa kocha wao kwa maana Sead Ramovic alisema kwamba ligi yetu haina ile high intensity compared to other leagues, ukilinganisha na ligi zingine kama Tunisia, Morocco na Egypt. Kwa upande wako wewe kama mwalimu kama Sead Ramovic anayefundisha timu kubwa hapa Tanzania akitoa kauli kama ile, wewe kama kocha unaitafsiri vipi?
Ya, kuna tafsiri mbili. Cha kwanza inabidi nimuelewe yeye, yale ni mawazo yake. Hiyo kitu cha kwanza. Cha pili, kama mimi mwalimu lazima nirudi kwenye upande wa pili sasa nimwangalie alikuwa anaongelea anamaanisha nini. For me, my experience, unajua, let's say labda uende kucheza mechi na Simba au Yanga au Azam, if tumetoka 0-0 au 1-1 au tumeifunga ile timu. Baada ya pale watu wengi hata sisi wa Tanzania hasa sana utasikia tu maneno wanasema wale wanakamia.
Wanakamia timu
Lakini kumbe sisi tumecheza kwenye intensity ambayo mwalimu kasemaje anaitaka.
anaitaka. Okay.
Umeona? Ila huku nje wanasema wanafanyaje? Wanakamia. Unaona? Ndio maana nimekwambia taangalia kwenye vitu viwili. Yani alikuwa anamaanisha nini na mimi sasa kama mwalimu naichukuliaje? Kwa hiyo mechi kama ile ikiisha, baada ya pale zinatokeaga vitu vingi sana. Baada ya pale vinatokea vitu vingi sana. Vingi mno. Inaweza vikaja vingine hata vikaharibu timu yako. Kwa maana ya ule upenzi sasa wa zile timu. Sometimes unakuta hata simu yako inakuwa busy, watu wanakupigia, anza kutumia message, yani wewe umeona mechi ya kucheza ni hii tu, haiwezekani, mbona mechi zingine uchezi kwenye level, unaona? Na kati kumbe inatakiwa sisi tucheze vile, wale wanaenda kucheza mashindano ya kimataifa wanakutana na ushindani, haiwezi kufikia vile ambavyo sisi labda tuliwapa ule ushindani. Mimi nikukumbusha tu mechi ya mwisho, mechi kabla ya kuanza mechi ya ligi wa Fadlu aliomba mechi mbili za kirafiki, alicheza na Al Hilal na sisi akaomba tucheze na sisi. Kwa nini? Tulicheza naye before hapo mechi hapa ya kirafiki. Aliona kile ambacho alikuwa anakihitaji alikipata. Sababu kulikuwa kuna kwenye top level kabisa. Then tungekuwa hatuko kwenye intensity hiyo, sidhani kama angekubali tena tucheze naye friendly mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho kupelekea yeye kwenda kucheza mechi za kimataifa. You see? Kwa hiyo kuna mtazamo tofauti wa sisi walimu. Hata mimi naweza nikaja nikaongea hapa nikasema Sipati upinzani au unapata upinzani, lakini yeye akitaka kuona kama anapata upinzani au hapati upinzani, let me see now aje asajili timu ndogo kama zetu, yani aje awepo kwenye timu zetu ambazo hazina organization ya wachezaji, kila kitu kama zile timu zilivyo, alafu ndo ataona ipoje hiyo intensity. Lakini the right kasema tunahitaji kuwa na high intensity na mechi tu, kwa misimu mimi ninavyofuatilia huu msimu wa tatu, hakuna mechi ambayo mimi kichwani mwangu naifikiria nikasema hii mechi ilikuwa kwenye low intensity. Tofauti ni ile sisi wachezaji wetu sasa ni ile kutokuwa comfortable kwamba nacheza tu na Yanga, huyu ndo Azizi, huyu ndo nani, we play like mimi leo nataka kuwa better kuliko Azizi, mimi midfield na yeye ni midfield, mimi nitakuwa better kuliko yeye. Ndio kitu cha kwanza ambacho kinakosekana. Mwisho wa siku concentration inapungua, anaruhusu goli 5, anaruhusu goli 4. Umeona? Lakini ile pale hawezi kuiongelea kwamba nimecheza na timu dhaifu. Kwa nini hakusema hivyo? Kwa sababu kashinda goli ngapi? 5. Vipi kama ile mechi angetoka 1-1 au akafungwa, angesema nimecheza na timu ambayo inakaa nyuma. Huwa wanasemaga timu inakaa nyuma. He, inapaki basi, haiwezekani. Leo Yanga alicheza na Mamelodi, alikaa wapi? Alibaki nyuma. Respect opponent. Respect opponent huyu.
Sasa kocha, kwenye kauli kama hiyo, kwa sababu wewe sio mara ya kwanza kufundisha soka hapa Tanzania na JKT Tanzania sio timu yako ya kwanza. Timu zote ambazo umepita kuanzia KMC, Tanzania Prisons na Tanzania Prisons bwana, wajela jela walikuwa wanasifika kwamba watu wengi wanasema kwamba wanakamia Simba na Yanga. Nilimuuliza mmoja kati ya wachezaji wa JKT wa Tanzania Prisons, mkongwe Asukile, akasema kwamba wao huwa wanatoa tough game. Kwa upande wako intensity unaweza ukaitafsirije? Maanake watu wengi ni kama wameingia mkenge
Yeah, mimi nafikiri mfano kama kwenye football una play game ile labda in defending, stay man to man, no time, no, yani hakuna kuwapa time, hakuna kuwapa space. If yule ana mpira amefaulu kuchukua ule mpira, aspot zile space za kuona watu wengine. Yani tuseme kutengeneza maswali mengi uwanjani. Yani wao wakati wanatengenezea maswali sisi tulishayajibu na tunawauliza wao. Hapo ndo game inakuja kuwa inaonekana tumekamia. Even ingekuwa kwao hatujakamia, kwa sababu wangetutengezea maswali alafu wao sisi tukashindwa kuyajibu mle uwanjani, na maana tungeonekana sisi dhaifu. Kwamba yani huyu mwalimu hakujiandaa, anaenda kucheza na Yanga anacheza hivi. Nafikiri wewe unasikia hiyo. Yapo mengi sana. Sasa huyo huyo mtu tena anasema hivyo, anacheza na Yanga anacheza hivi. Huyo huyo mtu ukimaliza 0-0 anasema huyu mwalimu amekamia. Sasa you see, this is a different moment. For me kama mwalimu nashindwa kuwa unashindwa kuelewa, lakini sometimes unawaelewa. Knowledge. Mtu mwingine anaweza kaongea kishabiki na kuna mtu anaweza kaongea as a professional kwamba ameongea. Kauli ya kusema vile, narudia tena, sijui kichwani mwake alikuwa anafikiria nini.
au matokeo yale, maanake alitoka bila
Inaweza kuwa. Unajua tunasema sometime kwenye hizi interview ukitaka kuongea unabidi uwe cool kidogo, yani ushuke. Ukiwa kwenye high tempo unaweza kuongea neno afu baadaye ukirudi pale kwenye kuangalia ile interview unasema ni mimi. Umeona? Kwa hiyo kuna njia huwa tunafundishwa jinsi gani ya kuweza kuongea. Inaweza kuwa ni matokeo, lakini inaweza kuwa ni kitu ambacho kweli kabisa alikuwa nacho. Jaribu kuangalia, anasema hatupo kwenye hiyo high intensity. Ana muda gani Tanzania?
almost mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Akifika miezi 6. Kwa hiyo kuna vitu vingi unajaji. Yaani ile kauli mimi ilivyotoka nili draft vitu vingi sana nilikuwa najua. Okay. Kocha ana 1 month and a half. Anasema hichi. Okay. For the first time alikuja akasema timu haina fitness, sio? Lakini ndio timu hiyo ambayo ilikuwa inamaliza mechi na inafunga timu zingine, sio? Kwa hiyo kila mwalimu ana uono wake. Mfano mimi nilienda prison. Nifika prison najua mzee wangu Minziro, style yake, najua jinsi ambavyo anaandaa timu. Nifike pale nianze kusema kwa sababu sisi tuko wa 15 prison, nyie hii timu haina fitness. Yeah, unataka kuniambia fitness pekee ndio itatutoa nafasi ya ile ya 15? Ukisema kwamba hatukupewa au kupewa intensity hiyo ambayo unaisema, chukua wewe hiyo intensity, wape hao ambao wenye intensity sasa tuone. Kwa sababu wewe una uwezo wa hiyo intensity, sisi si hatuna. Wewe wape sasa wale hiyo intensity tuone. Mwisho wa siku ndo matokeo yatakuja hivyo tofauti. You see? Kwa hiyo kuna vitu vingi ukikaa kwenye ile kauli ukinani unavipata vitu vingi ambavyo ukianza kuviongea mtu mwingine anaweza kaona kocha naye anaongea nini sasa. Lakini for me kwa uelewa wangu haraka haraka ni kweli alichokiongea yeye ndo yeye kakiongea, anajua kwenye hati yake kuna lakini for me kama mwalimu naangalia kwenye perception tofauti tofauti.
Sawa, kocha, nataka nikuulize swali ambalo linahusu kocha lakini ni wa nje ya Tanzania.
Kumekuwa na taarifa kuhusiana na kocha wa Manchester City Pep Guardiola ameachana na mke wake, na taarifa zinasema kwamba anapoteza sasa nusu ya mali zake baada ya talaka ile na mke wake ambaye ameishi naye zaidi ya miaka 30. Kwa upande huo, matokeo ambayo Man City wanayapata unaweza ukayahusisha na kile ambacho kinaendelea nyumbani kwa Pep Guardiola, kwa maana saikolojia ya nje ya uwanja.
Ya, inaweza kuwa kwa sababu hii kazi yetu, moja ya vitu ambavyo sehemu ambayo tunahitaji kuwa comfortable sana na akili zetu zitulizwe ni nyumbani. Let's say ukiwa na wife ambaye hajakuelewa, kwa kweli hata mimi ishawahi kunipitia hiyo changamoto, sio yeye tu. Nafikiri a lot of coaches hiyo changamoto lazima ukutane. Kwa sababu gani? Kwa yule mwalimu ambaye yuko kwenye realistic ya ukochi, time ni ndogo sana. Ndogo sana, ndogo sana. Yaani nafikiri labda wengine tu hawajaweka kwenye public, walimu wengine. Unaweza kukuta na wengine walishaachana na wake zao kwa sababu hiyo. Kwetu kule, kwa sababu kule wenzetu wanafuata sana hizo sheria, ndio unakuta labda mpaka sisi tumejua kwamba wanatakiwa waende mahakamani kesi na nini, lakini kuna kesi zingine zipo hata kwetu huku zipo zinaisha kimya kimya. Kitu ambacho yeye mwanamke anapaswa kujua, hizo mali ambazo yeye anataka tuzigawane nimezitoa wapi? Kwenye mpira, kwenye mpira. Kwa hiyo inabaki sasa na mimi pamoja na kuwa kwenye mpira. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nitaoa mwanamke niwe naye kama mwalimu alafu nimnyime uhuru kwa sababu ya mpira au kwa sababu ya kazi yangu mimi inaninyima time. Anapaswa kuwa na understanding kubwa sana kujua aina ya kazi alionayo. Vipi angekuwa mume wake mlinzi? Kwa sababu mlinzi naye anatoka asubuhi anarudi labda usiku, au kuna siku ana wiki nzima analala huko.
Usiku wa
Si ni changamoto tayari? Umeona? Kwa hiyo ili tuweze kuishi lazima tukubaliane kwamba kulingana na kazi ya mwenzangu naichukua kama changamoto. Ili aweze kufika tupate hayo mafanikio yote, lazima nimsupport. Lazima nimsupport. Inaweza kuwa kuna behind vitu vingine tofauti, lakini ni kweli kitu hicho kikubwa kinaweza kuwepo. Hata mimi kwangu kinanigusa kwa sababu ya time. Yeah, yani time ya kwenye football. Unaweza ukakaa chini unaandaa one session, unafanya previewers kwa mazoezi uliomaliza, ureview mchezaji mmoja mmoja development yake, then we put, yani almost pale tu unafanya hivyo 4 hours to 6 hours.
siku imeisha.
Hapo sasa umetoka mazoezi saa 12, saa 1 umetoka ground, umefika nyumbani saa 1, unaongelea saa 6, saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Na huo saa 6 usiku ndio muda wa kujenga family labda. Let's say sasa paka uje ume finalize kwamba kesho nitaenda kutrain hichi saa 8. Kwa hiyo ukienda pale kitandani, yani ni ile kusema ngoja niipe akili mapumziko ili niamke asubuhi niko well. Lakini before hujaamka unatakiwa urudi uanze kuilearn ile session tena, yani kuirudia ili uende ukawapelekee watu, understanding iwepo kubwa. Kwa unaweza ukajikuta umelala masaa kwenye hao masaa mawili, sio masaa ambayo uko comfortable, ni masaa ambayo mwili wote uko, kwa hiyo huwezi fanya chochote. Mwisho wa siku mwanamke anaweza akakwambia kabisa huyu ana mwanamke mwingine, lakini kocha ambaye anafuata ile protocol ya ukocha, hata hiyo time ya kumfikiria huyo mwanamke mwingine sidhani kama anayo, sidhani, kwa sababu for me labda nafanya hapa two session, nikifika hapa saa 12 narudi nyumbani saa 4. Sasa hiyo saa 4 wao wamelala, saa 11 labda nimeenda kusali, nikitoka naondoka na wahi kazini. Muda gani unaweza kupata? Baada ya few days unafanya traveling, labda unaenda kucheza away mechi karibia tatu au mbili, just unaweza ukachukua 2 weeks to one week and a half, haupo tena. Ukirudi tena table inakuwa kama hivi, tunamaliza na Coast siku mbili, ya tatu Yanga, you see, Singida au hapo, you see, you see, you see.
Siku mbili Singida
Na all the time kichwa chako ndo mwongozo wa wale watu 30. Kwa hiyo kinahitaji kuwa fresh. Unaona wanatoka zile nywele wale wazee, sio mchezo.
Pep Guardiola kipa.
Sio mchezo, sio mchezo. Yaani ni hatari. Sometimes unaweza ukapata hiyo time ukawa na family yako, unaweza ukajikuta tu ulishaamka. Yeye anaamka na kukuta huko kwenye laptop. Yani sometimes mimi labda uko na usafiri wako, unaweza nikapaki sehemu pale nikasema hapana. Najihisi siko nani. Just nijipe dakika 5 ni, lakini baada ya hapo utalala tena. Utalala tena. Different inakuja sasa, umekorofishwa nyumbani. Alafu performance ya timu iko down. Matokeo hayaji. Hapa katikati kuna nini? Huyu mtu anahitaji watu wa psychology, sio mmoja, yani huku na huku. Kuhusu kuhandle family na kuhusu team. Sio, it's not easy.
Bwana kocha, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Apart from football huwa kuna mambo mengi sana ambayo huwa najifunza kwako, lakini pia hapa Meja Jenerali Isamuhyo kwangu mimi naona ni mahali pazuri sana kwangu kutembelea.
Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Shukrani.